Nam, dude linaanza kikatili, sio poa. Tunaona kuna mtoto wa miaka 6 kaweza kufanyiwa kitendo cha kikatili vibaya mno, yani kaweza kuzalilishwa isivyo kawaida. Yani kuna mwamba ambaye ana roho ya kikatili kuliko wanaume wote kwenye hii dunia, kaweza kumbaka huyo binti kikatili vibaya mno na akaweza kumpelekea moto wa kufa mtu, utadhani anafanya kitu na mtu mzima. Huyu binti ni nani? Kila mtu ajui. Ila cha msingi kitu ambacho mimi ninaweza kukusii kwa muda huu ni vyema ukawa karibu na mimi muda wote uweze kujifunza kitu kikubwa kupitia picha hii, kwani hii picha ina mafunzo ya kufa mtu. Utaenda kujifunza kitu kikubwa. Cha msingi tu usiwe mbali na mimi, na kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi, ni vyema ukasubscribe. Maandishi yaliyo chini ya video hii yameweza kuandikwa neno subscribe. Huyu binti kaweza kufanyiwa kitendo cha kikatili vibaya mno na mtu ambaye alikuwa na roho mbaya kuliko hata ibilisi shetani. Tukirudi upande wa pili, tunamwona kuna bidada alikuwa akipiga punching bag hapa. Huyu bidada ni nani? Nadhani kupitia movie hii tutaenda kujua kila kitu. Nadhani kwa wakati huu niweze kurudisha mwaka mmoja uliopita. Tunakutana na mtoto mdogo hapa anakwenda kwa jina la Kate, na wakati huu alikutana na mamake mzazi, na mama huyu alikuwa anampenda sana mwanae na alikuwa akiipenda sana familia yake, lakini huwezi kuamini kwamba siku ya leo kulikuwa na taarifa mbaya sana zimeweza kuibuka kwenye familia hii, na mtoto alikuwa akimuuliza mamake kwamba mama, babangu yuko wapi? Kwa sababu nina muda kama wa mwezi mzima sijamuona babangu. Na mamake aliweza kumwambia pale kwamba babako yuko hospitali, lakini mtoto aliweza kuzungumza kwamba kama yuko hospitali mbona sijamuona akirudi? Lakini mamake machungu yalikuwa ni mazito sana kwa upande wake, so aliamua tu aweze kumwambia mtoto ukweli kwamba babako ameenda kwa Mungu. Kwa maana hiyo mamake alikuwa akimficha huyu mtoto kwamba babake yuko hai, kwa sababu alikuwa akiogopa juu ya maumivu makubwa ambayo mtoto anaweza akakutana nayo, lakini juu ya kila kitu ilikuwa haisaidii chochote. So mama alibaki akilia pale na kuweza kumfariji mtoto wake. Tukirudi upande wa pili, siku ya leo mama kaja na mgeni hapa, na huyu mgeni alikuwa ni mdogo wake bana. Mtoto kaweza kumsalimia kwamba shikamoo anko. Mama kaweza kumwambia ehe, hiyo ndio adabu nzuri ambayo naipenda kwako mwanangu, huyu ni anko wako kutoka huko kijijini. So najua mwanangu, mimi hapa ni muhamiaji tu, kwa huko kwetu nina mdogo wangu huyu anakwenda kwa jina la Alex. Basi mtoto mdogo aliweza kumsalimia kwamba shikamoo anko, na mshikaji kaweza kuitikia na kuweza kumuuliza kwamba vipi kuhusu masomo Kate. Mtoto huyu anakwenda kwa jina la Kate. Aliweza kusema kwamba masomo yako vizuri na mshukuru Mwenyezi Mungu. Basi mama aliweza kumwambia kwamba kaa mwanangu, endelea kusoma, ngoja mimi niende na anko ndani nikamwelekeze sehemu ama chumba cha yeye kuweza kupumzika. Basi mama alimchukua mshikaji na kwenda naye ndani, na yeye alitangulia ndani, lakini mshikaji alikuwa akimwangalia mtoto kwa jicho fulani hivi, yani jicho kama la matamanio, yani jicho la kumtamani. Yani huwezi kuamini ni kwamba huyu mshikaji alikuwa na akili mbovu vibaya mno. Alikuwa akimwangalia huyu mtoto jicho fulani la matamanio, alafu kamchekea pale, naye mtoto kacheka juu kwamba anaingia kwenye king ambayo ilikuwa ni mbaya vibaya mno, kwa sababu mtoto alikuwa anachukulia tu kwamba anko kamchekea bana. Tukirudi siku nyingine, basi mtoto alikuwa akicheza cheza mchezo fulani hivi. Nadhani kwa wale ambao wamekulia Uswazi, basi huu mchezo wanaojua vizuri sana jina lake. Basi kwa wale ambao wanajijua wamekuwa ushwani, basi najua hapa tumeweza kuacha kidogo. Mshikaji aliweza kumsalimia mtoto na kuweza kumwambia mama yuko wapi? Mtoto aliweza kumwambia kwamba mama kaenda dukani, na hapa tunajua kugundua kwamba yule mama alikuwa anauza duka bana. So nyumbani alikuwa anamwacha mtoto pamoja na anko wake. Hii movie itaenda kutufundisha kitu kikubwa sana juu ya wazazi ambao wamekuwa wakiwatelekeza watoto wao nyumbani, alafu wao wanaendelea na harakati zao. So nyumbani tu, yani unamwacha mtoto na mtu ambaye hata umwamini kwa kiwango cha juu, alafu ni jinsia tofauti, so inakuwa inatishia kwa kiwango cha juu sana. So mshikaji alijumuika na mtoto kwanza kucheza naye pale, na mshikaji alianza kumsifia pale pale mtoto mdogo na kuweza kumwambia kwamba hivi Keti, unajijua kwamba we ni mrembo sana, yani we ni mzuri vibaya mno. Keti aliweza kumjibu pale kwamba hata babangu amekuwa akiniambia maneno haya haya enzi za uhai wake. Basi mshikaji alianza kumshikashika pale mtoto na kuweza kumwambia kwamba du, kiukweli wewe masharani mrembo vibaya mno, na mimi kuna kitu ambacho nataka nikuoneshe siku ya leo. Mtoto akaweza kusema kwamba kitu gani hicho? Mshikaji akaweza kumwambia kwamba nadhani inabidi twende kwenye chumba changu niende nikakuoneshe kitu cha tofauti, nadhani itakuwa ni surprise. Basi mshikaji alimwambia twende basi, na mtoto aliweza kumpa mkono, kwani alikuwa ajui ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea, na mshikaji alizama naye ndani na alichokifanya ni hiki hapa.
Huwezi kuamini ni kwamba mshikaji alikuwa na roho mbaya vibaya mno, yani alikuwa na roho mbaya ya kikatili, yani tena kikatili zaidi ya shetani. Kama kuna wanaume ambao wana tabia za kuweza kufanya vitendo kama hivi, basi mimi naweza nikawashauri kwamba haraka iwezekanavyo waweze kuachana navyo, kwa sababu hivi vitendo vinakemewa na kila mtu, yani serikali, watu wa kawaida, mpaka dini zimekuwa zikikemea vitendo kama hivi. Huu ni ukatili ambao umepindukia. Mtoto wa miaka 6 unaenda kumbaka tena kikatili namna hii. Mtoto alikuwa akilia kilio cha kusaga meno, yani alikuwa akitokwa damu kutokana na ukatili ambao alikuwa akifanya huyu mwamba, na huwezi kuamini kaweza kufanya kikatili vibaya mno, yani hakutaka kumwacha binti habaki salama. So mshikaji ilikuwa ni kawaida yake, yani aliendelea kumfanyia binti vitendo hivi kila itwapo leo. Na huwezi kuamini sio kwamba huyu mtoto alikuwa anashindwa kabisa kumwambia mama yake, lakini mshikaji alikuwa amemchimba mkola mzito na kuweza kumwambia kwamba ukijaribu kumwambia chochote mamako, basi nitakufanyia kitu kibaya ambacho hauji kuja kunisahau kwenye maisha yako, na pia mamako nitamuua, yani wewe pamoja na mamako nitawaua endapo tu ukiweza kumwambia mamako kitu kama hicho. Basi bana, mama siku ya leo alikuwa anawahi kazini kama ilivyo kawaida, na mtoto aliweza kumwambia mama, siku ya leo naomba usiniache kabisa. Lakini mama aliweza kumwambia, umevaaje hivyo? Mbona umevaa nguo za babako? Huwezi kuamini kwamba mtoto alianza kuvaa nguo za babake ili mradi anko wake asimtamane, lakini hiyo ilikuwa haisaidii. Mshikaji aliendelea kumpelekea moto mtoto vibaya mno. So mtoto aliona njia sahihi ya yeye kuweza kupona kwenye janga hili zito ni yeye kuondoka na mamake kwenda kazini. Lakini huwezi kuamini ni kwamba kila itwapo leo mamake alikuwa mbishi, kwa sababu alikuwa akimwambia kwamba mimi siwezi kwenda na wewe kazini kwa sababu nakuacha na anko wako aendelee kukukea hapa. Mimi nikiwa kazini na kuwa busy sana na kazi, siwezi kukuzingatia hata siku moja. So unachotakiwa ni wewe kuendelea kukaa na anko, kwani anko anakutesa? Mtoto kasema hapana. Anakufanyia kitu kibaya? Mtoto kasema hapana. Lakini anasema hivyo akiwa na wasiwasi mkubwa sana, kwa sababu anahisi anko wake anamuona hivi au anko wake anamsikiliza. Lakini mama hilo hakulitambua, yani hakutambua kabisa kwamba mtoto wake juu ya wasiwasi huu anafanyiwa vitu vya kikatili vibaya mno. Basi mama wakati anataka kuondoka, mtoto alimshikilia pale na kuweza kumwambia mama, nakuomba mamangu, naomba tuondoke wote. Lakini mamake aliondoka pale, yani alimchomoa mtoto alafu akateleza pale, na muda si punde mshikaji akaja akamwambia, vipi, umemwambia chochote mamako? Kitu gani ambacho umemwambia? Hujamwambia kitu chochote. Lakini mtoto aliweza kusema hapana, sijaweza kumwambia chochote. Basi good, good, good. Mtoto alikuwa akimuomba mshikaji kwamba naomba usinishike, usiniguse anko, usiniguse anko. Alafu mtoto akateleza pale. Mshikaji alivyokuwa na roho ya kikatili kama Ibilisi shetani, basi alimfuata mtoto na kwenda kumfanyia kitendo ambacho amekuwa akimfanyia kila itwapo leo. Hii ilikuwa ni desturi ya mshikaji, yani kila itwapo leo lazima azagamue kwa huyu mtoto mdogo ambaye anakwenda kwa jina la Keti. Na tabia hii iliendelea zaidi na zaidi kwa sababu mama hakuweza kujua ni kitu gani ambacho kina happen. So mshikaji alikuwa free kuweza kufanya chochote anachokitaka, yani mama mzazi akienda kazini, basi mshikaji anabaki akijizolea, yani alikuwa anachapa kila itwapo leo. Na huwezi kuamini ni kwamba huyu mshikaji alimgeuza huyu binti kama mke wake na hakutaka kuwa na dem kabisa, yani huyu ndo alimgeuza kuwa demu wake. Na binti alipojaribu mara kadha kadha kuweza kumgusia mamake jambo hili, lakini mamake alikuwa mkali vibaya mno, kwa sababu alikuwa akimwamini mdogo wake kwa kiwango cha juu. So hakuamini kwamba mdogo wake angeweza kufanya vitendo vya kikatili kama hivyo, na hiyo ilimpelekea huyu mtoto kuweza kumchukia mamake pamoja na mdogo wake, yani aliwaunganisha wote wawili kwamba wao ndo chanzo cha yeye kuweza kufanyiwa vitendo kama hivi. Basi bana, baada ya muda mrefu kuweza kupita, ni kwamba mtoto huyu wa kike alikuja kupelekwa shule ya mbali bana, na akaweza kutengwa kabisa na anko wake, na mtoto huyu hakutamani kuweza kurudi nyumbani siku zote. Hata likizo ikifika, yeye alikuwa akibaki huko huko shuleni, na mshikaji aliamua kuondoka kwa sababu aliikosa kabisa huduma ya mke wake. Basi bana, baada ya miaka kadhaa tunamuona binti amekuwa hapa, na alikuwa akipiga punching bag kwa hasira, huku akiendelea kufikiria juu ya mambo mengi ambayo amepitia na juu ya mtu ambaye aliweza kuutesa kabisa mwili wake na kuweza kumfanyia vitendo vya kikatili. Aliweza kutoa sauti kali akiwa na hasira, na huwezi kuamini kile kitendo ambacho mshikaji alikuwa akimfanyia kiliweza kumwathiri binti mpaka ukubwani. Aliendelea na zile tabia kuwa kama mwanaume, na pia bidada Keti ilikuwa ni ngumu sana kuweza kulisahau ile jambo, kwa sababu ilikuwa likizunguka kwenye ubongo wake kila Itwapo leo. Kwa hata night alikuwa akiota ndoto mbaya, yani alikuwa akipitia wakati mgumu sana huyu dada. Ilifikia hatua mpaka wanaume wakimtongoza alikuwa anaona kama wanamuimbia ngonjela tu, yani alikuwa anaona kama wanaume wenzake wanamtongoza, yani sawa na wewe mwanaume afu unaona mwanaume mwenzako anakutongoza. Na kuna muda mamake alikuwa akimpigia simu kwamba mwanangu, mbona haurudi hata weekend, nimekumisi sana mwanangu, natamani hata kukuona. Lakini bidada Keti alikuwa akimjibu shiti mamake na kuweza kumwambia kwamba kiukweli mamangu, mimi siwezi kurudi kwa sababu niko bize na masomo, natamani sana niweze kufaulu zaidi na zaidi, so naomba uniache kama nilivyo. Mamake aliweza kumplease kwamba naomba hata likizo hii uweze kurudi nyumbani kwa sababu nimekumisi sana mwanangu, nahitaji walau nikuone, usije ukakuta nimekufa bila hata ya wewe kuweza kuniona. Lakini Keti aliweza kumwambia kwamba mimi niko busy na masomo, alafu then akaikata simu pale. Mpaka rafiki yake alimshangaa kwamba Keti, nini ambacho unakifanya huku? Mama alikuwa akilalamika tu kwamba jamani, mwanangu nimemiss, Mungu nifanyie wepesi mwanangu, hata walau mara moja tu aje anisalimie. Huku upande wa Keti rafiki yake alikuwa akimwambia maneno mazito kwamba vitu ambavyo unavifanya si sawa, na inaonekana Keti rafiki yake alikuwa hana mama, so alikuwa akimlaumu sana Keti kwamba na unatamani uje uishi maisha ambayo sisi tunaishi, au sio? Sisi tunatamani kuwa na mama kama wewe, lakini wewe unaona unafanya vitu ambavyo ni vyovyo. So rafiki yake alikuwa akimwambia hayo maneno akiwa na hasira kwa sababu Keti anachezea upendo wa mama. Basi Keti kaona isiwe kesi bana, kaamua kumsimulia kila kitu rafiki yake juu ya mambo ambayo yalimkuta. Rafiki yake aliweza kujisikia vibaya pale na kawa akimfariji Keti pale, na Keti alibaki akilia na rafiki yake alikuwa akilia pale. Lakini rafiki yake hakuishia hapo, alimshauri Keti kwamba ni vyema angeenda kumuona mamake na aweze kumwambia ukweli wote, ili mradi mama aweze kujua kinagaubaga, na ikiwezekana aliyefanya hivyo aweze kupewa adhabu kali. Basi Keti alifanya hivyo. Siku ya leo alirudi bana, yani likizo ya kwanza Keti anarudi nyumbani, na mamake alivyojaribu kumgusa lakini Keti alikuwa akigoma. Mamake aliweza kumuuliza kwamba shida ni nini. Keti aliamua kumweleza ukweli wote. Huwezi kuamini mama alikuwa akilia vibaya mno, na Keti aliweza kumwambia kwamba kwa nini unalia wakati unajijua kwamba wewe ndio ulikuwa chanzo cha matatizo hayo, wewe ndio uliyemleta yule ambaye ulimuita anko wangu na akawa ananifanyia vitendo vya kikatili, na hata nilivyokuambia bado ulikuwa ukinibishia kwa sababu ulikuwa ukimtetea vibaya mno. Basi walibaki wanalia pale na kusaga meno, lakini mama aliweza kumwambia Keti kwamba huyu anko wako ambaye alikuwa akikufanyia vitendo vya kikatili ni shetani sana, lakini aliweza kuuawa miaka 5 iliyopita na aliweza kukamatwa kwenye fumanizi na akauawa pale pale. Basi walibaki wakilia pale, na Keti akamsamehe mama yake na akasamehe kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea, kwani hata mtu ambaye aliweza kufanya tukio hilo aliweza kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Kama unavyoelewa bwana kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Huwezi kuamini, mimi kupitia picha hili nimeweza kujifunza kitu kikubwa sana, kwamba ukiweza kufanya ukatili basi ukatili wako utalipwa hapa hapa duniani kama mshikaji alivyolipwa kwa kuweza kuuawa. Pia ni kwamba nimeweza kujifunza juu ya wazazi ambao wamekuwa wakiwatelekezea watoto wao wafanyakazi ama ndugu zao ambao wamekuwa na jinsia tofauti, hata jinsia moja pia kwa kipindi hichi wamekuwa wakifanya vitu ambavyo ni vya hovyo na pia ni vichafu. So kama unaweza kumwacha mtoto wako na mtu ambaye humwamini ama mtu wa jinsia tofauti, hakikisha unamtengenezea mazingira mazuri na tabia za hivi tuhakikishe kwamba tunaziweka mbali. Pia wazazi tujitahidi sana kuweza kusikiliza maneno ya watoto, kwa sababu watoto kuna muda huwa wanamaanisha. Hicho tu ndo kitu ambacho nimeweza kujifunza kupitia movie hii. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi, ni vyema ukasubscribe. Maandishi yaliyoko chini ya video hii yameweza kuandikwa neno subscribe. Pia utabonyeza alama kengele itakayokuja mbele yako. Pia usisahau kulike na kudondosha komenti yako fupi, na kwenye komenti yako utaniambia unaitwa nani, unatokea wapi na maoni yako ni yapi. Na mimi ni Genius Sauti ya Simba. Na pia ningeweza kutoa shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye uliweza kuanza nami tangu mwanzo mpaka muda huu tumeweza kufika tamati. Niweze kuchukua fursa hii ya kukuaga na kusema bye bye, asante na chao.